Kwa jinsi tu minyukano ilivyo katika vyombo vya katika mitandao huko na tension yote hii, tungefanyia makao makuu ingeweza kuleta sintofahamu isiyokuwa ya lazima. Kwa tumekuja huku ili niwe na uwezo na uhuru wa kuzungumza na nyie wote bila hofu. Bila hofu. Na kama mtakumbuka vyema, miezi michache iliyopita kuna bwana mmoja alitangaza nia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu, na kama sikosei alitangazia hotelini, pamoja na kwamba yeye ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Kwa ili kusiwe na sintofahamu isiyokuwa ya lazima, tumeona ni vyema tuje tufanyie hii shughuli hapa. Swali la pili, John Marwa amesema mapungufu mengi ambayo nimeyazungumza yalikuwepo kwa muda mrefu na yamelalamikiwa kwa muda mrefu, lakini miaka yote mimi nimeyatetea. Ametaja wakati wa marehemu Chacha Wangwe kama sikosei, wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo. Ndugu zangu, kama mtakumbuka vyema, Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, Zitto alikuwa naibu katibu mkuu wa chama, waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi katika chama. Tuliwafukuza kwa sababu waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi ya uongozi. Nimewazungumza hapa juu ya misingi ya katiba yetu. Katiba yetu inatoa uhuru kugombea, kutangaza kwamba unagombea uongozi. Katiba yetu hairuhusu kukaa gizani au vichochoroni au mahali pengine na kupanga njama za kuchukua uongozi wa chama bila kwenda kwenye uchaguzi. Ndicho kilicho ugomvi wa Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo. Na Mheshimiwa Chacha Wangwe, wengi msiomfahamu, alikuwa rafiki yangu. Mimi ndo nilimtoa gerezani 2004. Na yeye alifanya utaratibu huo huo, basically kupanga njama za mapinduzi. Tuna historia ya kubadilisha uongozi kwa kutumia uchaguzi. Hakuna sababu kwa wanachama kupanga njama za kufanya mapinduzi. Sasa maamuzi kuhusiana na masuala yote haya ambayo nimeyasema, kwa katika miaka yote ambayo nimekuwa kwenye kamati kuu, na nimekuwa kwenye kamati kuu miaka 20. Nilianza kama mkurugenzi wa sheria. Nilipoingia Chadema niliingia kwenye kamati kuu straight kama mjumbe wa secretariat, na sijatoka mpaka leo. Kwa nafahamu Nafahamu matukio yote ya chama hiki ya takriban miaka 20 iliyopita, na mengi nimekuwa mshiriki wake. Sasa kwenye chama cha siasa inapotokea kuna jambo linalohitaji maamuzi, na yamekuwa mengi, na yamekuwa mengi. Ikitokea jambo limeamuliwa kwenye chama, mmelifanyia uamuzi, limekubalika, ule ni uamuzi wa kwenu. Na maamuzi ambayo unasema nimeyatetea ni kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya chama. Sawa sawa. Swali la tatu amesema umekuwa makamu mwenyekiti na kiongozi mwandamizi kwa miaka mingi na sasa hivi ni namba 2. Unalizungumziaje hili? Ni kweli nimekuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 5 iliyopita, na kama nilivyosema nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 20. Hii miaka 20 imenipa fursa ya kutosha ya kufahamu wapi panavuja, wapi panahitaji marekebisho, wapi panahitaji maboresho. Sawa sawa. Sisi wote ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu, tukifanya makosa, tukifanya maamuzi ambayo pengine baadaye yanagundulika kuwa hayakuwa sahihi, hayo maamuzi hayajaandikwa kwenye mawe kama zile sheria za Musa au kwenye Biblia. Ni maamuzi yanayoweza kurekebishwa, na ni busara katika uongozi wa chama na uongozi wa taasisi kuangalia nyuma, hivi tumepatia yepi na tumekosea yepi, ili ambayo tumeyakosea tuyarekebishe. Na nachokisema ni hicho kwamba kwa yale ambayo nimeyaona katika kipindi hiki yenye kuhitaji marekebisho ni haya ambayo nimeyazungumza. Swali la nne linahusu ukomo wa madaraka. Ukomo wa madaraka ulikuwepo katika miaka ya mwanzo ya chama chetu, kwa pengine kwa wanachama wageni wasiofahamu historia ya chama. Hivyo vifungu vya ukomo wa madaraka viliondolewa mwaka 2006. Hii katiba yetu ya chama hii ni ya mwaka 2006. Tulitunga katiba mpya kabisa. Sasa kwa nini ukomo wa madaraka uliondolewa? Mimi nilipoenda kujenga chama Singida Mashariki, nafikiri nilikuwa mwanachama pekee wa Chadema wa wilaya. Kulikuwa hakuna viongozi, kulikuwa hakuna wanachama, kulikuwa hakuna. Fikiria tu kwenye mazingira ambayo mko watatu wanne mnagawana cheo. Wewe bwana, wewe utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mwenezi, wewe utakuwa mweka hazina. Katika mazingira hayo ambayo hakuna wanachama wa kutosha, hakuna viongozi, nafasi nyingi ziko wazi. Ukiwa na ukomo wa madaraka utakuwa na chama. Katiba ilikuwa inasema ukomo ni vipindi viwili vya uongozi. Kumpata mwenyekiti wa wilaya shida, Halafu umemwekea, akipatikana huyo unamwambia baada ya miaka 10 kabla hatujapata mwingine uwe umeondoka. Kuna chama hapo? Kwa hiyo busara ya mwaka 2006 ikatuambia kwamba lazima tuondoe hivi vifungu vinazuia chama kukua. Sasa 2006 ilikuwa ni miaka 18 iliyopita. Waliozaliwa 2006 mwaka huo wamepiga kura za vijiji au mitaa, na mwaka ujao watapiga kura uchaguzi mkuu kama utakuwepo. Chama kimekuwa sana. Chama kimekuwa sana. Hakuna nafasi leo inayotolewa kwenye kisahani kama ilivyokuwa zamani. Leo ushindani ni mkali, unatisha. Mambo yanayofanyika kwenye chaguzi zetu yanatisha. Sasa katika mazingira hayo ya chama kukua, ya watu wengi kutaka uongozi, ukiendelea kuweka vipindi vya kutumikia havina mwisho, unatengeneza mazingira ya uongozi wa maisha, ya uongozi wa maisha. Unatengeneza mazingira ya watu kung'ang'ania madaraka, pamoja na matatizo yote yanayokuja kutokana na watu kung'ang'ania madaraka. Ndio maana nimependekeza kwamba katika mazingira ya sasa tulionayo ni muhimu tukarudisha ukomo wa madaraka. Huu ukomo utamhusu kila kiongozi, sio mimi tu. Kama nikichaguliwa mwenyekiti, manake na mimi utanihusu. Na yeyote atakayekuja baadaye atajua kwamba ana miaka 10 au mingapi itakavyoamuliwa ya kutumikia. Kusiwa na hii open-ended system ambayo hakuna possibility ya mtu kuondoka kama hataki kuondoka. Na nimesema vile vile, ndugu zangu, chama kinahitaji mawazo mapya. Hawa wazee walioanzisha hiki chama waliliona hili. Mzee Mtei mwaka 95 alikuwa ametumikia miaka 3 tu, hakuwa amemaliza hata hiyo temu yake ya miaka 5. Ana miaka 63. Akasema inabidi tutengeneze utaratibu wa kupata viongozi wapya, wa kupata damu changa aliyoiita kwenye kitabu chake. Na nafikiri hilo ni jambo jema. Kwa ni wakati, hili wazo ni wakati wake umefika. Na sio kwenye uongozi wa chama tu. Nimesema kwenye ubunge na udiwani wa viti maalum. Fikiria ni kina mama wangapi ambao wangependa kupata fursa ya kuwa wabunge au madiwani. Bila ukomo wa madaraka, ubunge na udiwani utakuwa wa watu wachache sana. Na hilo halikuwa lengo la kuweka utaratibu wa viti maalum. Ili wengi zaidi wapate fursa hizo, inabidi tuweke ukomo wa madaraka. Ukitumikia miaka 5, utakuwa hujapata uzoefu wa kuzungumza bungeni. Unapata uzoefu, unapata na mtaji. Kama bado unapenda ubunge, kapambane jimboni ili wengine nao wapate uzoefu na manufaa yanayokwendana na uzoefu huo, au sio? Si hivyo? Kwa nini uwe wa watu wachache tu?
Nini nyie wengine mfanye kazi tu, lakini napofika kwenye mavuno wanaovuna ni wachache? Hii ni sawa sawa. Kuhusu masuala yanayohusu mfumo wetu wa uchaguzi, John ameuliza swali muhimu sana. Tunapataje nguvu ya kunyoosha vidole vya lawama kwa watawala wa nchi hii na matendo yao maovu kama na sisi tunayafanya? Wakristo sisi, mimi Mkristo, Wakristo kuna mahali pameandikwa, toa kwanza boriti kwenye jicho lako ili uone kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Tunahitaji chaguzi safi ndani ya chama. Period. Tunahitaji chaguzi huru na za haki. Katiba yetu ndivyo inavyosema. Viongozi wa katiba ya chama, viongozi wapatikane kwenye chaguzi zilizo huru na za haki. Lazima tupiganie uhuru na uhaki wa chaguzi zetu. Hatuna mbadala. Tusipofanya hivyo, tukidhulumiana sisi wenyewe kwenye chaguzi zetu, tutadhulumiwa vibaya sana na CCM kwenye chaguzi hizo. Kwa hiyo lazima ili tupate hiyo moral authority ya kusimama na kusema tunataka tume huru. Ndio maana nimependekeza tume huru kwenye chaguzi za chama. Na inawezekana. Kwani hatuna wanachama ambao wako tayari wasigombee lakini wawe wajumbe wa tume huru ya uchaguzi ya chama? Wako wengi tu. Kwani hatuna watu wenye uadilifu wa kutosha kufanya mambo haya? Kitu ambacho hakipo ni nini? Ni utaratibu huo. Tunahitaji tuutengeneze. Utakuwa ni utaratibu wa chama, yes, lakini lazima usimamiwe na watu ambao hawana maslahi ya kiuchaguzi kwenye chaguzi zinazoendelea. Maslahi yanaharibu, yamevuruga sana chaguzi zetu. Nitakuwa nasema kitu cha ajabu. Kwa lazima tutengeneze utaratibu huru ili tuweze kusema tunataka tume huru, kwa sababu na sisi tunajua uhuru wa uchaguzi ukoje. Lazima hiki chama ili kiweze kupambana na huu mfumo wa hovyo huu, lazima tusiwe na mawaa. Lazima tusiwe na mawaa. Tukiwa na mawaa tutakosa nguvu ya kusimama mbele za wananchi. Tutaambiwa ha, yani na nyie mnalalamika, mnaengua watu kihuni kama mnavyoenguliwa kihuni. Sawa sawa. Kwa lazima tuwe na mfumo huru wa uchaguzi. Hatuna njia nyingine kama tunataka kushinda hii vita iliyoko mbeleni. Kuhusiana na masuala ya fedha, Lissu hana uwezo wa kutafuta fedha. Hii ipo sana na inasemwa sana. Tunahitaji kuizungumza. Hivi ni wangapi miongoni mwenu hapa mlio matajiri? Ni wangapi? Ni wangapi wanachama wa chama hiki wenye hela? Ni wangapi?
Kama sio wengi, na mimi nafahamu wenye hela sio wengi, wengi wetu kabisa tuna uchumi wa kuungaunga tu. Ndio hali ya Watanzania, ndio hali ya Watanzania. Kama hiyo ni dhambi, manake ni dhambi ya mamilioni ya Watanzania. Sawa sawa. La pili, kama ningekuwa na fedha, ningekuwa na mamilioni, ni za kwenu, ni za chama, si za kwangu. Kuna mwanachama yeyote nchi hii kwenye chama chetu anayelipwa mshahara na mwenyekiti wetu wa chama? Hata posho tu yupo? Kwa kama mtu ana hela zake ni za kwake, sawa sawa, si za kwake. Uzuri wa kuwa kwenye chama miaka mingi, vile vile unajua mengi sana, na unajua mengine ya uongo tu. Hii habari ya pesa huwa tunaambiwa tutaletewa hela wakati wa uchaguzi. Tutaletewa hela na wenye nini? Na matajiri wakati wa uchaguzi. Mimi uchaguzi wa 2005 nilikuwepo, nilikuwa mwanachama mwaka mmoja. 2010 niligombea nikashinda. 2015 niligombea nikashinda. 2020 nilikuwa mgombea. Hizi hela ambazo huwa tunaimbiwa za matajiri, mimi sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Nazisikia sana kwenye chama. Muulizeni mtu yeyote ambaye amekuwa mkurugenzi wa fedha wa chama chetu. Hivi tumewahi kuletewa fedha bilioni ngapi na matajiri wetu? Tumewahi kuletewa ngapi? Mimi sijawahi kuziona. Tumekuwa tunakopeshwa kopeshwa pesa miaka ya nyuma. Tunakopeshwa kopeshwa, na baada ya uchaguzi huwa tunazilipa. Mmesahau yale matusi yale kwamba mwenyekiti wetu anajilipa pesa, anajilipa pesa ya chama. Mmesahau? Nyie wanachama wapya kama hamfahamu, 2005 kulikuwa na tuhuma mwenyekiti anajilipa hela baada ya uchaguzi 2005 kwa sababu alitukopesha pesa za chopa. 2010 matusi hayo hayo yakawepo kwa sababu mwenyekiti alitukopesha pesa za chopa. Tulimlipa, navyofahamu mie, na mimi nilikuwa wa kwanza lakini jamani, tulisema mwenyekiti akope. Kwa nini inakuwa shida anapolipwa anatukanwa, tunanyamaza? Kwa hii habari ya kwamba pesa huna hela, kweli sina, ningependa kuwa na nyingi nyingi. Lakini hata kama ninazo ni zangu, sio za chama. Ninachopendekeza waheshimiwa, kitu ambacho nimependekeza, pesa ni muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za chama, ni muhimu. Na ili tuwe na pesa za chama badala ya kuwa na pesa za mtu binafsi, inabidi tutengeneze mkakati wa kutafuta pesa za chama. Na inawezekana, inawezekana. Inawezekana, proof kwamba inawezekana ni huu mkutano wa leo.
Mimi sijatoa senti 10 yangu, sijatoa. Tumeuliza watu wema wanaotuunga mkono, jamani, kuna hii shughuli tunaomba mtuchangie. Tuko hapa kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechanga. Sasa hizo ambazo wanazichanga kwa shughuli kama hizi tuzitafutie mkakati ziwe zinachangwa kwa chama. Tumetengeneza nafikiri utamaduni huu, utamaduni wa mtu mmoja akizipata zinakuwa za kwake, zinakuwa za kwake. Nikizipata mie hazijaenda kwa Mnyika, hazijaenda kwa katibu mkuu. Tunafanya shughuli ya chama hii, tunafanya shughuli ya chama kwa kuomba hela kwa watu watusaidie, kwa sababu wanakipenda chama. Lakini tumeruhusu utaratibu ambao badala ya kuzipeleka kwenye chama zinaletwa kwenye mifuko yetu binafsi. Na pendekezo langu ni kwamba utaratibu huo hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Nikigongwa na gari hapo nje inakuwaje? Au umesahau kwamba haya maisha tumeazimwa, hatuna mwenye nayo. Ikitokea wewe ambaye tunakutegemea kwa kila kitu, bwana mkubwa akasema njoo, akakupenda zaidi kama mnavyosema, sisi chama tunaishia wapi? Tunafanya shughuli za chama, operesheni, tunaambizana hivi, mwenyekiti tafuta hela, Mheshimiwa Lissu tafuta hela, tukafanya operesheni. Hizo pesa tunazoambiwa tutafute, sio tutafute tuzilete kwenye chama, tuzitafute halafu tufanye nini? Tuzitumie kwenye operesheni za chama kwa kadri busara zetu zinavyotutuma. Huo utaratibu sio mzuri. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Chama hakina pesa za operesheni, ila mwenyekiti na makamu wake wanazopata kutoka kwa watu wanaokipenda chama. Tunahitaji seriously kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati wa ambao ni sustainable wa kutafuta pesa za chama. Watu wema wakiwepo hewala, wasipokuwepo hewala vile vile. Sawa sawa. Swali la Restituta James anasema katika uchaguzi huu kuna kushindwa na kuna kushinda. Itakuwaje ukishindwa? Si ndio swali lako mama? Ni iko hivi. Leo hapa nilipo sio mwenyekiti, au sio? Nikishindwa maana yake nitakuwa sijawa mwenyekiti. Nitaacha kuwa Tundu Lissu kwa sababu sijawa mwenyekiti? Kuna kipindi sikuwa makamu mwenyekiti, au sio? Huu makamu mwenyekiti nimeupata niko hospitali actually. Wala sikuwepo hapa. Nimeupata nikiwa hospitali. Kabla sijaupata kulikuwa na shida kubwa kiasi gani? Kwa sababu tu sijawa makamu mwenyekiti. Si maisha yalikuwa yanaendelea.
Mimi ni mwana mageuzi. Maisha yangu yote nimekuwa kwenye mageuzi na nitaendelea kuwa kwenye mageuzi. Sawa sawa. Kuwa kwenye mageuzi, nilianza bila cheo, ninaweza kuendelea bila cheo. Na nafikiri ni bahati nzuri. Bahati nzuri yangu, nina mdomo mkubwa sana. Na huu mdomo najua kuutumia sawa sawa. Kwa hiyo wala haitakuwa shida. Tunachohitaji, nafikiri wanachohitaji wanachama na wanachohitaji watu wanaokitakia chama chetu mema na wanachokihitaji wa Tanzania ni kwamba uchaguzi huu na chaguzi nyingine ziwe kama vile ambavyo katiba inasema, ziwe huru na za haki. Sawa sawa. Ikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa na cha kusema jamani? Kukiwa na mizengwe, kukiwa na mambo ya hovyo, kuna mtu atakuja kuniambia usilie, nyamaza kimya. Itakuwa sawa sawa? Itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tuhakikishe, tuombe wale watakaopewa dhamana ya kusimamia watende haki, watende haki. Sisi ni watu wa haki. Haki na haki huinua taifa. Elias Msuya ameuliza kwa nini nagombea sasa hivi. Nafikiri nimelizungumza sana hilo swali. Sana. Kama sio sasa hivi, ni lini ni muda sahihi? Kama sio sasa hivi, ni lini ni muda sahihi? Nimesema tumeingia katika kipindi cha siasa ngumu. Kipindi cha siasa ngumu. Kipindi cha siasa ngumu kinahitaji watu wagumu. Kipindi cha siasa ngumu kinahitaji watu wagumu. Watu wanaoweza kusimama hadharani, jukwaani, wakamweleza Samia maneno yanayomstahili. Watu ambao katiba yetu inasema watu wenye msimamo wa kuaminika. Msimamo wa kuaminika. Watu wenye uadilifu usiokuwa na shaka. Kwa hiyo huu ni muda sahihi. Ni muda sahihi. Ameuliza vile vile juu ya mtandao wangu. Mko wengi sana hapa leo. Mko wengi sana. Na nawashukuruni kwa heshima hii. Naomba kama kuna mmoja wenu, nyie wote nyie, kama kuna mmoja wenu, mmoja tu, ambaye nimewahi kumpigia simu au kuwasiliana naye kwa namna nyingine yoyote na kumwambia awe wa mtandao wangu. Nani ambaye mimi nimemwambia uwe Team Lissu? Kwa sababu hizo huwa sio siasa zangu.
Mimi nazungumza, huwa nazungumza hadharani. Usiponielewa kwenye mkutano wa hadhara, hutanielewa. Kwa sababu nasema hadharani nitakachokuambia tukiwa wawili. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi sitengenezi mtandao huo wa kurubuniana rubuniana hivi. Haya mapambano hayahitaji kurubuniana. Haya mapambano yanahitaji kujitolea. Kujitolea hata maisha ikibidi. Kujitolea maisha hata ikibidi. Kwa hapa sio mtandao. Sio, hapana. Watu tumefika, hizi siasa zitakuwa ngumu sana. Tunahitaji watu walielewe hili. Sawa sawa. Kwa sitengenezi mtandao. Natengeneza natumaini. Kuna watu ambao wanafikiria kama mie kwamba kipindi hiki kinahitaji aina tofauti ya siasa na uongozi wa siasa. Ulipata wapi pesa za kufanya yote haya? Kama nilivyosema na wanavyosema wenyewe, sina hela zangu, au sio? Tumechangiwa. Tumeomba watu watuchangie. Wametuchangia. Tumeweza kufanya hii shughuli. Kuna wengine wanasema hivi, na nataka hili pamoja na kwamba hamjaliuliza nilisema. Kuna watu wanasema wewe umelalamika sana juu ya rushwa kwenye chama, kusafirisha wapiga kura, nini nini, mauchafu yote. Hii si unasafirisha wapiga kura? Si unasafirisha? Hii si rushwa hii? Hii ni rushwa. Mko mnapiga kura hapa. Uchaguzi wenyewe hivi umetangazwa tayari? Si hapana. Inakuwaje rushwa kuita watu kwenye kutangaza nia kwenye uchaguzi ambao haujatangazwa, fomu hazijatolewa, haijulikani tarehe ngapi? Inakuwaje rushwa? Inakuwaje rushwa ya kuilinganisha na ile ya kupakia wajumbe wa mkutano wa uchaguzi kwenye magari na kuwapeleka kwenye hoteli na kuwafungia na kuwalisha na kuwanywesha na kesho kuwapeleka ukumbini wakapige kura? Inalingana? Inalingana jamani? Hapana, sio. Nyie mmehongwa. Kwa hiyo watu wasilinganishe vitu ambavyo havilingani. Arodia Peter. Kuna swali hilo kwamba Lissu ni jasiri lakini hana busara. Ataharibu chama huyu. Ataharibu? Kwa nini? Kwa nini niharibu chama hiki ambacho kimechukua miaka 20 ya maisha yangu? Miaka 20. Kwa nini niharibu chama hiki ambacho nimekitolea jasho na damu kiasi hiki? Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa wanaosema sina busara, well, hiyo sasa mimi sijawahi kuona kipimo cha sijawahi kuona kipimo cha nini? Cha busara. Nafikiri busara iko kama akili. Ni kama nywele, kila mtu anazo zake. Sasa sijui yeye kutokuwa na busara tawaachia wengine wa hukumu. Arodia Peter, Ameuliza swali vile vile linazungumzwa sana na vizuri vizuri, maswali haya yaulizwe ili yajibiwe. Makamu mwenyekiti, ukiwa makamu mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama. Umeshambulia viongozi wenzako kuchukua pesa za Abduli na mama yake. Lini wewe kama mwenyekiti wa kamati ya maadili uliwahi kuwachukulia hatua? Sawa sawa, si ndio swali lenyewe? Utaratibu uko hivi: kamati ya maadili inayoongozwa na makamu mwenyekiti wa chama inafanya kazi, inafanya kazi pale inapoagizwa na kamati kuu ya chama. Kamati kuu, kukiwa na jambo lolote la maadili linapelekwa kwa katibu mkuu, linaenda kuzungumzwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ikielekeza liende kwenye kamati ya maadili, ndio makamu mwenyekiti na kamati yake wanaketi, na wanaketi baada ya katibu mkuu kuwezesha wakae, kwa sababu makamu mwenyekiti na kamati yake hawana ofisi makao makuu, hawana wafanyakazi, watu wa kufanya, watu wa secretariat ni watu wa katibu mkuu. Kwa mchakato haufanyiki mpaka kamati kuu ielekeze na katibu mkuu awezeshe watendaji wa secretariat na vitu kama ukumbi na kadhalika. Sasa kuna kesi nimeletewa siku za nyuma. Kuna kesi zimeletwa kwenye kamati ya maadili miaka ya nyuma, kama miaka miwili mitatu iliyopita, na tulizishughulikia zote, masuala ya makatibu wa kanda kipindi fulani na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati ya maadili sio askari anayekwenda akitafuta wavunja sheria wako wapi. Wajibu wake zaidi ni wa kiuchunguzi anapoletewa mashtaka, na akimaliza kuchunguza anapeleka mapendekezo kwenye kamati kuu. Mnanielewa? Kwa hiyo sio kwamba ninaweza nikafanya mambo mengi kama kamati kuu haijanielekeza. Sawa sawa jamani. Na ni hivyo hivyo kwenye kamati, ni mwenyekiti vile vile wa kamati ya rufaa za uchaguzi. Mwenyekiti wa kamati ya rufaa za uchaguzi. Tumeletewa rufaa nyingi tu, lakini ukiwa mwenyekiti wa kamati za rufaa, unachofanyia maamuzi ni ulicholetewa. Wanaokiandaa huko wakiharibu, huna mahali pa kurekebisha. Na ndio maana kwenye nazungumza maboresho kwenye mfumo wetu wa uchaguzi kwa sababu ya mambo ambayo nimeyaona kwenye chaguzi zenyewe na mambo ambayo nimeyaona katika kamati ya rufaa kwenye kesi ambazo tumeletewa. Tunahitaji utaratibu mpya na bora zaidi. Ameuliza tena Arodia kwamba mie ni wakili, kwa nini nimeruhusu chama kushiriki kwenye hizi chaguzi hizi? Si wajibu wa mwanasheria wa chama Kuruhusu au kukataza chama kuingia kwenye uchaguzi. Hilo sio jimbo langu. Huo sio wajibu wangu. Maamuzi yanafanywa na vikao husika vya chama, kamati kuu, baraza kuu, mkutano mkuu na kadhalika. Ninaweza kuzungumza kwenye hivyo vikao, ni mjumbe wa vikao vyote hivyo. Kura yangu ni hii, kura yangu ni hii, wengi wape. Sawa sawa. Nafikiri tumejifunza vizuri sana kwenye uchaguzi wa juzi juzi huu. Kama tulikuwa hatujajifunza ya Magufuli, nafikiri Samia ametufundisha. Sasa tutakuwa waangalifu zaidi. Ameuliza kwamba mimi ni rafiki yake mchungaji Msigwa. Huyu anayetukana chama, anatukandia, anafanya kila aina ya nini. Kwa nini sijamkana hadharani? Nilifikiri niliwahi kumkana hadharani siku moja. Sikuwahi kufanya hivyo jamani. Nilisema hivi, kwa vile amehamia huko, itabidi tukabiliane. Nakumbuka nilisema maneno hayo. Lakini nilisema vile vile kwamba hayo maneno aliyokuwa anayazungumza hayo yajibiwe. Nilisema hivyo vile vile. Na nikasema vile vile kwamba huyu jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Ndio ukweli wa Mungu. Ndio ukweli. Nitasema hakuwa rafiki yangu kwa sababu nimekimbilia nani? Nilisema kuondoka kwake kumeniuma sana, kwa sababu najua. Sawa sawa. Amehamia huko. Mimi kama rafiki yake nimeumia sana. Kuna marafiki zake wengi ambao sasa wanajifanya hawakuwa marafiki zake. Mimi nimesema alikuwa rafiki yangu. Sawa sawa. Yamehamia huko, takokabiliana. Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Kuna kipi cha kusema zaidi kuhusu mchungaji Msigwa? Kipo? Na pengine ili watu waelewe kwa nini rafiki yangu, hebu fikirieni nilivyopelekwa Nairobi. Mimi sikuwa naona, ila wameniambia waliokuwa wanaona. Yeye alishikilia chupa ya damu, mwenyekiti ameshikilia, anahangaika na mtungi wa gesi. Sawa sawa. Ndio hivyo, sawa. Sasa mnataka nisemeje? Mnataka nisemeje kwa watu wa aina hiyo? Nisemeje? Ni tukane shenzi kabisa huyu, hana maana yoyote na hajawahi kuwa na maana yoyote. Haiwezekani. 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 Kuondoka kwake kumetuumiza wengi. Kaka yangu mkubwa aliniandikia message, akaniambia nimesikitika sana juu ya mchungaji Msigwa kwa sababu alikuwa rafiki yetu. Sawa sawa. Lakini ameenda huko.
Tutafute namna ya kukabiliana naye. Suleiman Msuya ameuliza hivi, hawa wanaokuunga mkono wote wameshindwa uchaguzi. Yaani wewe umeshindwa uchaguzi, mwenyekiti Nicolaus umeshindwa uchaguzi, na nyinyi wote mmeshindwa uchaguzi. Sasa nyie losers, nyie mnaniunga, si mnani nani tu. Jamani. Ni kweli. Kama mimi nafikiri kwa jinsi ambavyo mashambulizi ya mashujaa wa mtandaoni yalivyo makali, kama watu ingekuwa losers tu hangaika na mie, kungekuwa na sababu ya makelele yote haya? Yangekuwepo? Wala isingekuwepo. Kwa hiyo hayo nafikiri hayo tuyaache. Kwa vile nimetangaza nia, ndio nimejianika hivyo. Kwa tutaongozana na hawa losers wenzangu hawa, tutafika mahali. Nafikiri tutafika mahali. Humphrey wa Michuzi Media anasema umekuwa sehemu ya uongozi wa chama, umemuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini hukumshauri sawasawa na vitu kama hivyo? Kwanza siwezi kukubali kwamba sikumshauri sawasawa. Pili, kwa sababu ni chama cha siasa, kuna maeneo ambayo necessarily tunakuwa na mitizamo tofauti, au sio? Mwenyekiti si alisema hivyo juzi? Tukilingana kwenye kila jambo itakuwaje? Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo mengine hatukubaliani. Na mkitaka mifano nitawapeni mfano wa maridhiano. Mwenyekiti alisema siku moja kwenye kikao cha baraza la wazee Zanzibar kwamba yeye aliamini kwamba huyu Samia ni mwema kwenye masuala ya maridhiano. Akasema kuna wenzake kwenye chama waliosema, mwenyekiti, hapana, hii kitu haiendi popote. Akasema hakutuunga mkono. Baadaye akasema mwenyewe, nikuja kugundua kwamba wenzangu walikuwa sahihi. Sasa hebu fikirieni, kama wote tungeimba wimbo wa Samia wa maridhiano, alafu wasijitokeze watu wa kusema jamani, hii kitu haijakaa sawa hii. Hii kitu haijakaa sawa hii. Tungekuwa wapi leo? Tungekuwa wapi leo? Kwa hiyo tuwe na ujasiri wa kusema hii haiko sawa sawa, hata kama inasemwa iko sawa sawa na wakubwa zetu. Tusipofanya hivyo, na wakubwa huwa wanakosea. Na wakubwa huwa wakikosea, alafu tusiwaambie kwamba wamekosea, si tunaenda kutumbukia wote kwenye kilindi kirefu. Kwa hiyo nimekuwa side by side na mwenyekiti kwa miaka 20. Kwa miaka 20. Hiyo inapaswa ikuambie kitu fulani, au sio?
Inapaswa ikuambie kitu fulani. Na nafikiri hicho kitu ambacho kinatokana hii miaka 20, sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kusema mimi nimekuwa chawa wa mwenyekiti kwa miaka 20, kwa sababu sijawahi kuwa chawa. Sijawahi kuwa chawa. Lakini nimekuwa upande wake kwa miaka 20. Miaka 20. Sasa na hata sasa hivi niko upande wake. Niko upande wake katika kuhakikisha tunalinda utamaduni wa chama chetu wa kubadilishana uongozi kwa kutumia chaguzi huru na za haki. Niko upande wake na yeye nafikiri yuko upande wangu. Kuna cha ziada jamani? Mimi nimemaliza. Waandishi wa habari, mimi nimemaliza. Natumaini mtaniacha sasa nikanywe hata maji. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.